Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ninayekualika naitwa Yonathani Hebroni Landa. Kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Twende kwenye somo letu linaitwa Zaka na mfumo wa uchumi. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Biblia inasema, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake la kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu ukuhani wa milele. Inua mikono yako juu. Baba, katika damu yako Yesu Kristo, uweza, una nguvu na mamlaka. Wewe ni Mungu tufundishaye ili tupate faida, nami nafundisha ili watoto wako wapate faida. Katika jina lako Yesu Kristo, naachilia neema ishuke leo ndani ya fundisho hili, kila mmoja apate kuelewa na kufahamu. Amina. Tunapoongelea zaka na mfumo wa uchumi, nina maana gani? Zaka ni sehemu ya 10 ya vitu vyote avipatavyo mtu wa Mungu kwenye maisha yake. Na ndani ya zaka kuna mfumo wa uchumi wa mwanadamu. Tumesoma Biblia kitabu cha Waebrania sura ya 7. Biblia inaeleza habari za mtu mmoja anaitwa Melkizedeki. Huyu anaitwa mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu sana. Kwa habari za Melkizedeki utazisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 14, andika. Biblia inasema Ibrahim alipotoka kumpiga Kedorlaoma, huyu Melkizedeki kuhani wa Salemu, yaani Yerusalemu. Salemu maana yake Yerusalemu. Kwa Yerusalemu kabla ya kuitwa Yerusalemu ilikuwa inaitwa Salemu. Andika tafsiri ya jina Melkizedeki. Unaposema Melkizedeki maana yake ni mfalme wa haki. Tafsiri ya jina mfalme wa haki. Maana ya pili, mfalme wa amani. Mtu ambaye hana baba, mtu ambaye hana mama, ndio tafsiri. Hana mwanzo, hana mwisho wa uhai wake, ndio maana ya Melkizedeki. Andika hiyo maana, imebeba jina, haibebi mtu. Kwa huyu Melkizedeki, yeye alikuwa na baba, yeye alikuwa na mama. Lakini jina Melkizedeki maana yake ndio hapo tafsiri yake. Usije ukachanganya mambo ukasema Melkizedeki hana baba, hana mama, mfalme wa amani, mfalme wake. Hapana. Ambaye hana baba, hana mama ni Yesu Kristo pekee. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hakuna mwanadamu mwingine zaidi ya Adam na Hawa walioumbwa toka kwa Mungu moja kwa moja. Kwa Biblia iko very clear, inasema tafsiri ya jina lake. Iko hapo Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza, tafsiri ya jina lake. Sio kukosea. Kwa unapomuita mtoto Melkizedeki, maana yake ni mfalme wa amani, hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake. Ndio maana Melkizedeki. Utoaji wa zaka tunaona mwanzilishi wake ni baba wa imani aitwaye Ibrahim. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14, Ibrahim ndiye mwanzilishi wa utoaji wa zaka. Biblia inasema Ibrahim alitoa fungu la 10 la vitu vyote. Kwa utoaji wa zaka hautokani na sheria ya Torati. Kabla ya Torati zaka ilikuwa inatolewa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 hadi wa 20. Wako watu ambao wanasema mambo ya kutoa zaka ni mambo ya sheria. Si kweli, ni mambo ya imani. Andika, utoaji zaka si mambo ya sheria, ni mambo ya imani. Imani yetu katika Kristo Yesu inatoka kwenye uzao wa Ibrahimu. Imani yetu katika Kristo Yesu ni imani katika uzao wa Ibrahimu. Naomba uandike kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Kwa Yesu Kristo katika mwili, Biblia inasema akaja kwetu akavaa mwili, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Yesu anavaa mwili, aliacha utukufu akavaa mwili, tunasema incarnation. Kwa Yesu katika mwili anahesabika kutokea kwenye ukoo wa Daudi mwana wa Ibrahim kwenye kabila la Yuda. Yusufu wa mbari ya Daudi na watu wa Yuda walikaa Bethlehem, ni Waefrathi wa Bethlehem. Ndio maana Yesu kuzaliwa kwake alizaliwa Bethlehem. Kwa Bethlehem ndiko nyumbani kwa mfalme Daudi anakozaliwa. Utapata hiyo maneno kitabu cha Ruthu sura ya 4. Utaliona shamba la Boaz. Kwa kwenye shamba la Boazi ndipo walipokuwepo wachungaji wa kondeni. Kwa leo ukienda Bethlehem, shamba la Boazi bado lipo mpaka leo. Yesu akazaliwa Bethlehem sawa sawa na maandiko Mwanzo 49 mstari wa 10. Bwana anasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda mpaka atakapokuja mfanya sheria ambaye mataifa yote watamtii. Mwanzo 49 mstari wa 10. Kwa utawala uliwekwa katika Yuda. Kwa imani yetu katika Kristo Yesu, unaposikia Yesu anaitwa Simba wa kabila la Yuda, ni kwa sababu anatokea kwenye kabila la Yuda, si vinginevyo. Simba wa kabila la Yuda. Kwa imani yetu katika uzao wa Ibrahimu inatupa uhalali na inatupa ulazima wa sisi kupokea baraka za kiuchumi na mfumo wa kiuchumi kwa njia ya imani, kwa njia ya kutoa zaka. Mkristo atapokea haki ya kumiliki uchumi si kwa sababu ya kabila lake, si kwa sababu ya ukoo wake, si kwa sababu ya elimu yake, bali kwa sababu ya mfumo wa kiimani tunaoupata kupitia Yesu Kristo, ambaye yeye alifanyika laana, alifanyika maskini kwa ajili yetu, ili sisi tulithi mfumo wa kiuchumi kwa njia ya imani. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 14 kwenye kitabu chako ukurasa wa kwanza. Biblia inasema fahamuni ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Kwa kama mtu hana imani Hawezi kuwa mwana wa Ibrahimu. Kwa tunaitwa wana wa Ibrahimu kwa sababu ya imani. Andika, tunaitwa wana wa Ibrahimu kwa sababu ya imani. Kwa hawa walio wa imani, hawa ndio wana wa Ibrahimu. Na ndipo kwa vile nilivyonena tangu zamani kwamba Mungu awahesabia haki mataifa kwa imani. Alimhubiria Ibrahimu habari njema zamani na kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Niko Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 14 kwenye kitabu chako ukurasa wa kwanza. Kwa Bwana anamwambia Ibrahimu, nimekubariki wewe na mataifa yote duniani watajibarikia katika wewe. Hayo maneno ameyasema kitabu cha Mwanzo sura 22. Andika hilo kumbukumbu uweke, siwezi kusoma hiyo, nakupa dondoo imetokea wapi hiyo. Mwanzo 22. Wakati Ibrahimu anaiachilia sadaka madhabahuni, anaachilia Isaka, Bwana anasema kwa sababu hukunizuilia huyu mwana wako wa pekee, hakika kubariki nitakubariki, kukuongeza nitakuongeza, kukuzidisha nitakuzidisha, na katika wewe mataifa yote ulimwenguni watajibarikia. Ukitaka kubarikiwa, haubarikiwi kwa jina la baba yako wala la mama yako wala la ukoo wako wala taifa lako, bali unajibarikia kwa jina la Ibrahimu. Na ndani ya jina la Ibrahimu tumepewa jina lipitalo majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea baraka kwa imani. Kwa Biblia inasema wale walio wa imani, hao ndio wana wa Ibrahimu. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Wale walio wa imani hubarikiwa na Ibrahimu kwa yeye aliyekuwa mwenye imani. Ndivyo Biblia inavyosema. Ukipoteza imani, umepoteza baraka. Anasema katika maandiko wa Waebrania 3:7-14, kwa maana wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Yeye aliye wa imani lazima aishi kwa imani. Kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo wanamwambia Baba, utakachotupa tutakutolea wewe sehemu ya 10. Kwa hiyo utoaji wa zaka ni sehemu ya imani. Kwa kama Mkristo hatoi zaka, maana yake ameiacha imani. Kama Ibrahimu alitoa zaka, kama Yakobo alitoa zaka, nasi tunawiwa kutoa zaka ya vitu vyote. Naweka utangulizi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 ule mstari wa 16 hadi wa 22, kuna sehemu naelekea. Tunamuona Yakobo katika maisha yake anafika eneo moja linaitwa Betheli au Luzu. Mahali pale aliona ngazi inatoka mbinguni na nchi yake inafika kwenye ardhi, malaika wanapanda na kushuka. Yakobo akaomba akamwambia Mungu, ukinilinda safari yangu inakokwenda, nikaenda salama nikarudi salama, na ukalifanikisha katika mambo yote, kila utakachonipa Mungu nitakutolea wewe sehemu ya 10. Kwa nini Yakobo anasema kutoa sehemu ya 10? Kwa sababu yeye ni wa imani katika Ibrahimu. Wakati namuomba Mungu akanisisitizia nifundishe habari ya kutoa zaka ya vitu vyote. Neno vyote wengi tumeliacha. Watu wengi wanatoa zaka lakini sio ya vitu vyote. Kwa anasema katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10 katika kila utakachonipa. Mwanzo 28 mstari wa 22. Kwa ni lazima kila mmoja wetu Anayetaka kupata mema katika maisha yake atengeneze uaminifu ndani ya uaminifu kwa kutoa zaka kamili ya vitu vyote. Kitabu cha Mathayo 23:23. Yesu anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa maana mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Yesu alikuwa anawaonya waandishi na Mafarisayo. Hawa ni viongozi wa dini. Wakati Yesu anakuja ulimwenguni, hapa duniani kulikuwepo dini ya Mafarisayo, kulikuwepo na dini ya Masadukayo. Andika, Yesu alipokuja duniani alikuta dini ya Masadukayo na Mafarisayo. Ni dini, madhehebu ya Kiyahudi. Kwa hawa walishika Torati. Na tofauti ya Mafarisayo na Masadukayo ilikuwa kwenye habari ya ufufuo wa wafu. Kuna waliokuwa wanaamini mtu akifa atafufuliwa, kuna ambao walikuwa wanaamini mtu akifa anaenda moja kwa moja. Ndio tofauti yao ya madhehebu hayo mawili. Kwa hawa waandishi ni waandishi wa sheria ya Kiyahudi, sio waandishi wa habari. Waliandika sheria, wakatafsiri sheria, lakini ilipofika sehemu wakawa wanatoa zaka, lakini wakaacha uadilifu, wakaacha rehema, wakaacha imani. Yesu akaambia hapana, imewapasa kutoa zaka, imewapasa kuwa na adili, imewapasa kuwa na rehema, imewapasa kuwa na imani. Mathayo 23:23. Kwa Kristo anakumbusha Mafarisayo mambo makuu ya sheria, akiweka uwiano wa mambo ya Agano la Kale na mambo ya Agano Jipya, ambayo yeye ndiye mwanzilishi wa Agano Jipya. Wengi wanadhani kwamba Yesu Kristo alikataza kutoa zaka. Yesu hakukataza kutoa zaka, bali alisisitiza kutoa zaka pamoja na adili, pamoja na rehema, pamoja na imani. Kwa kuna watu wanajaribu kudanganya watu kwamba mambo ya utoaji zaka ni mambo ya Agano la Kale. Agano la Kale sio baya. Kwamba sisi ambao tupo katika Agano Jipya haturuhusiwi kutoa zaka, si kweli. Nenda Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Mahali pale utamuona mtu wa Mungu anaitwa Anania na Safira mke wake. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali. Mstari wa pili, Biblia inasema akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja. Sema fungu moja. Zaka ni fungu la ngapi? Huyu alitoa fungu, alitoa 10 moja, akabaki na ngapi? 9 za nani? Za Mungu. Kwa anapokuambia fungu ana maana ya zaka. Zaka ndiyo inayohesabika kwenye mafungu. Kwa huyu bwana mkubwa na mke wake Anania walizuia fungu la 10 wakatoa fungu la 1. Kwa Biblia inaposema fungu, maana yake fungu la 10, maana yake zaka. Huyu bwana akaona kupeleka zaka nzima nzima ni mtihani wa taifa. Akapeleka fungu moja, akaliweka madhabahuni kwenye miguu ya mitume. Fungu moja. Kuna fungu la pili, kuna fungu la tatu, kuna fungu la nne, kuna fungu la tano, kuna fungu la sita, kuna fungu la saba, kuna fungu la nane, kuna fungu la tisa, kuna fungu la 10. Zaka kamili. Hakutoa kamili. Kwa lazima uelewe lugha ya Biblia. Kwa Bwana akisema fungu ni fungu. Mstari wa 3, Petro akamuuliza Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo ukamwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako haikuwa mali yako, na kilipokwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, ukumwambia uongo mwanadamu, bali umemwambia Mungu?
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Kilichomuua Anania ni kutokutoa fungu kamili la kile alichokiuza, akafa. Biblia inasema vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye ana habari yaliyotokea. Petro akamuuliza, niambie, mliuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Sema naye akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mmewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize vizuri. Kwa hapa tunaona kifo kinatokea kanisani. Watu hawa walikuja madhabahuni wakiwa ndani mwao hawana adili, hawana moyo mwadilifu, wameficha zaka. Matokeo yake wakafa. Leo hii jiulize, watu wangapi wanatoa zaka na biashara zinakufa? Watu wangapi ambao wanatoa zaka sio kamili, matokeo yao kazi zao zinakufa, halafu wanajiuliza kwa nini? Kwa nini? Sio kwa nini. Kwa nini unayo? Zaka kamili ni zaka ya vitu vyote. Kuna watu wanapata mshahara wanatoa zaka, akipata marupurupu hatoi zaka. Leo hii mimi nikikupa wewe shilingi 5,000 nikwambia bwana kanywe soda, kabla hujanywa soda kuna zaka pale. Zaka inatolewa katika kile ambacho Mungu amekupa kwa ajili ya matumizi yako. Kinaweza kuwa chakula, kinaweza kuwa kinywaji. Kutoka sura 23 mstari wa 25. Bwana anasema nitakibarikia chakula chako. Maana yake ukiwa na chakula ukamega donge la 10 ukampa Mungu, chakula chako chote kimebarikiwa. Kwa kinacholeta baraka kwenye kipato, baraka kwenye chakula chako ni kile kipande ulichokitoa ukampa Mungu. Kinachofanya chakula chako kiwe kitakatifu ni ile zaka uliyoitoa. Donge zima linakuwa takatifu. Ile sehemu ya 10 ndiye inayofanya chakula chako kiwe kitakatifu. Nitakibarikia chakula chako kikiwa wapi? Madhabahuni. Nitayabarikia maji yako yakiwa wapi? Madhabahuni. Hawezi akabariki vikiwa tumboni mwako. Kwa unapoleta sehemu ya 10 katika vile ulivyopewa vya 100%, unafanya baraka ya wakfu inaingia kwenye chakula chako. Na kwa sababu chakula chako kimebarikiwa, maji yako yamebarikiwa, Mungu anasema chakula chako na maji yako hayatakuletea magonjwa. Kwa mantiki hiyo, kuna watu wanaumwa kwa sababu walikula vyakula vya magonjwa. Kutoka 23 mstari wa 25 na 26. Chakula ambacho hakijatolewa zaka kimebeba magonjwa. Kwa wale ambao wanaelewa na wengi ambao tumetokea vijijini tunafahamu. Wazee wetu wa zamani hawakufanya makosa. Kiwe ni chakula kikipikwa wanaanza kumpakulia mzimu. Pombe, mbege, rubisi kule kwetu imeivishwa, kabla hamjanywa unakunywa mzimu. Hali kadhalika kwa Mungu, kabla hujala Mungu ale. Isaya sura ya 3 mstari wa 7. Bwana anasema mimi sitakuwa mponya watu hawa. Kuna watu mnataka mpone. Bwana anasema sitawaponya. Kwa nini sitawaponya? Kwa sababu nyumbani kwangu, madhabahuni pangu hapana chakula wala mavazi. Isaya 3:7. Umeze mstari huu. Sitakuwa mponya watu hawa. Kwa nini sitawaponya?
Sitawaponya wala sitakuwa mtawala kwao, kwa sababu nyumbani mwangu hamna chakula wala mavazi. Isaya 3:7. Chakula ni nini? Mavazi ni nini? Malaki sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 12. Bwana anasema mimi sina kigeugeu. Kwa huyo Mungu tunayemwamini, yeye sio kigeugeu, na wewe usiwe kigeugeu. Kigeugeu ni mtu anayejua wajibu lakini hatimizi wajibu. Kigeugeu. Mwambie jirani yako usiwe kigeugeu. Kwa uchumi wa watu wa Mungu unapanda na kushuka kwa sababu ya ukigeugeu, kwa sababu ya tabia za kigeugeu. Unakwenda mbele za Mungu kigeugeu tu. Anania na Safira walikufa kwa sababu ya ukigeugeu, wakamgeuka Mungu madhabahuni pale, wakafa. Wamebeba kibahasha cha kishikaji kanki yeyeo. Kuna watu wanatoa sadaka zaka kama subsidiary kwamba jina langu liwemo, nije nizikwe niwekee msalaba mkubwa. Hatutoi zaka kuzikwa, tunatoa zaka kwa uaminifu. Wewe unajuaje utazikwa? Kifo chako unakijua kitakuwa kinafananaje? Kwa unachonga msalaba kabla. Kiungua moto tutakuta wapi? Chukua msalaba, weka moyoni, ili msalaba huo ufanyike alama ya uaminifu kwenye moyo wako. Anayenielewa aseme amina. Acha ukigeugeu, toa zaka kamili ya vitu vyote. Mimi sina kigeugeu. Malaki sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 12. Anasema tangu siku za baba zenu mnageuka geuka tu. Je, mwanadamu anaweza kumwibia Mungu? Akasema ndiyo, mwanadamu ameniibia zaka na dhabihu. Wakamuuliza Mungu, tumekuibia namna gani? Malaki sura ya 3 mstari wa 10, Bwana anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu, nyumbani mwangu, ikiwemo chakula. Kwa zaka ni chakula kwa Mungu. Kwa ukila zaka utaitapika. Na nataka nikueleze, hutajitapisha, utatapishwa. Kama unafikiri kwamba utajitapisha kuwekea vidole mdomoni, nakwambia hivi, Mungu atakutapisha. Ayubu 20:15 soma. Amemeza zaka. Ayubu 20:15, amemeza zaka, amemeza mali, ataitapika. Bwana Mungu ataitoa tumboni mwake tena. Lazima uitapike. Na hizo kajitapikia. Ayubu 20:15, amemeza mali, amemeza zaka. Anania na Safira walimeza mali wakafa, Mungu akawatapisha hela, wakafa. Kilichomuua Anania na Safira sio pombe wala ubisho, ukigeugeu. Mwambie jirani yako siwe kigeugeu. Ndiyo yako na iwe ndiyo, hapana yako na iwe hapana. Mali ulizo nazo, fedha ulizo nazo, kila kitu ulicho nacho kinatoka kwa Mungu, anakupa wewe. Rudisha kwa Mungu sehemu yake. Kigeugeu cha nini? Umepewa mandazi 100, unapiga yote. Tafikiri una tumbo la XX large. Tunataka Biblia tuisome tuielewe. Msisitizo zaka ya vitu vyote. Na hapo mimi nasema Mungu atusaidie. Hatukuwa waaminifu eneo hilo la vitu vyote. Tunatoa lakini sio ya vitu vyote. Huo ndio ukweli. Labda uwe muongo leo. Mara ngapi tumepewa vocha? Mara ngapi tumepewa zawadi? Unaipiga yote nzima nzima. Tumefanya hivyo wote. Narudia, tumefanya hivyo wote. Lakini je, zawadi ni kipato sio kipato? Ni kipato. Ni income. Mungu ameruhusu kunguru akulishe, usile vyote. Kwa unapotoa zaka, unamkabidhi Bwana mfumo wako wa kiuchumi. Mithali 16 mstari wa 3. Mkabidhi Bwana kazi zako, mkabidhi Bwana biashara yako, mkabidhi Bwana mifugo yako, mkabidhi Bwana shamba lako, mkabidhi Bwana miradi yako, mkabidhi Bwana uchumi wako. Kwenye kitabu chako ukurasa wa 4, mkabidhi Bwana. Kwa kwenye Biblia kuna malengo 8 ya kutoa zaka mbele za Bwana.
Unapotoa zaka, lengo ni kufungua lango la fursa za kiuchumi. Mtoa zaka yoyote ndani ya utoaji wa zaka lazima hawe na imani iliyobeba lengo la kufungua fursa za kiuchumi. Malaki sura ile ya 3 mstari wa 10 na wa 11 anasema, leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula nyumbani mwangu. Mnijaribu kwa hatua hiyo, kwa tendo hilo, muone kama sitawafungulia. Neno kufungulia ndio ulichukue hapo. Kwa Bwana anaweza kukufungulia na Bwana anaweza kukufungia. Andika, Bwana anaweza kukufungulia mlango na anaweza kukufungia mlango. Ufunuo 20, Ufunuo 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni, kwenye mlango wa biashara, kwenye mlango wa kilimo, kwenye mlango wa kanisa, kwenye mlango wa ndoa, kwenye mlango wa ufugaji. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Ufunuo 3:20, nasimama mlangoni. Tazama nasimama mlangoni. Yesu yupo kwenye mlango wako. Anasema, nalikuwa na njaa hamkunipa chakula, nalikuwa na kiu hamkunipa maji, nalikuwa niko uchi hamkunivisha nguo, nalikuwa gerezani hamkuja kuniona. Nasimama mlangoni. Kwenye mlango wa nini? Mlango uliobeba fursa zako za kiuchumi. Andika, Yesu anasimama kwenye mlango uliobeba fursa za kiuchumi. Sijajua. Anasema mkileta zaka nitawafungulia madirisha ya mbinguni, malango ya mbinguni, na nitawamwagieni baraka, nitawamwagieni baraka, nitawamwagieni baraka, nitawamwagieni baraka, nitawamwagieni baraka, nitawamwagieni baraka. Pokea baraka za umwagiko. Fungua lango. Isaya 60:11. Malango yako yatakuwa wazi daima. Malango ya mapato yako, malango ya mapato yako yawe wazi daima mbele za Bwana. Usifanye siri. Anania akafanya siri, hakuwa wazi. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 2, wakaficha kwa siri, hawakuwa wazi. Matokeo yake wakafunga lango lao la maisha. Matokeo yake wakafunga lango la familia. Matokeo yake wakafunga uhai wao kwa sababu walijifungia. Bwana Yesu anamwambia Petro, nakupa funguo. Sasa wengine wanafikiri ni funguo za nyumba. Hili neno la kutoa zaka ni ufunguo. Ibrahimu anapokea nchi isiyo yake kwa kutoa zaka. Nenda Mwanzo sura ya 12 utaelewa. Ibrahimu anatoka katika nchi isiyo yake. Bwana anamwambia kuna nchi nzuri. Kwa Ibrahimu alipofika nchi ya Wakanaani hakuipata kwa sababu kafika, aliipata kwa njia ya kuachilia zaka kwa Melkizedeki, kuhani mkuu wa Salemu. Melkizedeki anambariki Ibrahim, anasema Ibrahim ubarikiwe sana na Mungu aliye juu sana, akubariki. Yale maneno ya baraka kutoka kwa Melkizedeki, alikuwa ni Myebusi, na Wayebusi ndio waliokuwa wanakaa Yerusalemu. Kwa sababu ya baraka hii, Yerusalemu ndiko Ibrahim alikojenga madhabahu ya kumtoa Isaka kwenye mlima Moria. Mwanzo 22 unamuona mlima Moria. Akajenga madhabahu, Ibrahim akafa. Bwana anamwambia kwa sababu umenipa zaka, nchi hii nimewapa uzao wako. Wakati Ibrahim ndani ana katoto kamoja kanaitwa Isaka. Kamezaliwa 22 pale Mwanzo. Ibrahim akafa, Isaka akafa, Yakobo akafa. Kizazi cha 4 mwaka wa 430 uzao wa Ibrahim unarudi Yerusalemu. Kwa leo unaposikia Yerusalemu ndiyo mji mkuu, wa Wayahudi haina maana kwamba ni mambo ya kukoteza. Baba yao Ibrahim aliweka madhabahu, na kwenye madhabahu ya Ibrahim ndipo lilipojengwa hekalu la Suleimani. Kiwanja kile Daudi alikinunua tena kwa Arauna Myebusi, akauziwa pale pale, akaanza kupamiliki pale pale, likajengwa hekalu la Bwana. Ukisoma kitabu changu cha Ijue Israeli na Kanisa, nimefafanua habari ya Yerusalemu na chanzo chake. Kwa huwezi kumiliki, huwezi kutawala pasipo kuachilia zaka. Kuna watu tuna mali lakini hatuna urithi. Lakini mali inayotoa zaka inageuka kuwa urithi. Kwa Bwana hajakupa mali za kupita, Bwana amekupa mali zigeuke kuwa urithi. Mithali sura ya 8 mstari wa 17 hadi 21, ni warisishie mali wale wanipendao. Na ukitaka kuelewa haya nayeyasema, kafuatilia historia ya mababu zako. Kuna wengine zama zile walikuwa matajiri, watu wa maana, lakini leo mali hakuna. Siku moja akana tafakari mali alizokuwa nazo babu yangu. Kapigana vita, kaenda mpaka Misri kule, vita ya Wajerumani, akarudi, kaja na hela, akajenga. Kukumbuka babu amerudi, kazaa kina mama, wakina mama ametuzaa leo, na nyumba aliyoijenga babu ndio bado iko pale pale, imezubaa tu. Inafananaje mwanangu? Na kuna watu wanaishi humo ndani, na mimi nimelala humo. Maana yake ukitaka kuangalia kizazi kilichofuata hakina nguvu ya kubadilisha hiyo nyumba. Maana yake mali ile haikuwa urithi, ilikuwa ni mali, haikuwa urithi. Nikaenda nyumbani kwa babu yangu mzaa baba, nikakuta nyumba imeandikwa 1957. Ndio wameweka msingi pale. Mpaka leo ipo. Kwa ukiangalia unaona kabisa hii inatakiwa iondolewe iwekwe nyingine, lakini nguvu ya kuiondoa watu hawana. Unaelewa hapa tumerithi umaskini, hatukurithi utajiri. Mungu akupe utajiri. Mungu akupe utajiri. Mungu akupe uchumi endelevu unaokuwa kizazi na kizazi. Lengo la pili, unapotoa zaka, Mungu anakukumbuka daima katika shughuli zako, shughuli zako za kiuchumi, na akuondolee uchumi wa mahangaiko. Kuna watu mna uchumi wa mahangaiko. Leo Mungu akuondolee uchumi wa mahangaiko. Na nitakuombea leo Mungu akuondolee uchumi wa mahangaiko. Kwa kuanzia leo wewe hautahangaika wala hautahangaishwa wala uzao wako hautahangaika, kwa sababu Bwana anakwenda kukujilia wewe na uzao wako. Anayeamini aseme amina, mahangaiko yaondoke. Kwa baada ya ibada hii unaenda kupata, hautaenda kuhangaika. Yeremia 17 mstari wa 7 hadi wa 8. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Kwanza hapo tuseme amen. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautatoa hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hatahangaika, wala hatahangaika, wala hatahangaika, wala hatahangaika. Mwaka wa uchache hautahangaika, mwaka wa mavuno hautahangaika, mwaka wa biashara hautahangaika. Mwaka 2024 wewe na mimi hatutahangaika. Bwana anasema hivi, hautahangaika mwaka wa uchache. Wakati watu wengine ndani ya nchi hii wanahangaika, wanatafuta kule, wewe Bwana kuanzia leo anakutembelea, anakutembelea kwenye biashara yako, anakutembelea kwa watoto wako. Hiyo roho ya mahangaiko kiuchumi inaondoka. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Bwana anasema hautahangaika. Kwa Bwana anasema Amebarikiwa yule mtu anayemtegemea Bwana kwenye uchumi wake, anayemtegemea Bwana kwenye biashara yake, hata kula zaka. Na kwa sababu hata kula zaka, anafananishwa na jani, anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao Bwana anasema jani lako halitanyauka, biashara yako haitanyauka, ndoa yako haitanyauka, uzao wako hautanyauka, kila ulitendalo linakwenda kustawishwa. Hautahangaika kwa kakarama sakarabashaka roko shaka rama koria sairabo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Utahangaika hata kama familia yenu ni ya mahangaiko, kwa jina la Yesu, kuanzia leo kindoa utahangaika, kibiashara utahangaika, kielimu utahangaika. Sema amina yenye nguvu, jisemee amina, yaambie mahangaiko, utakaa kwangu, utakaa kwangu. Roho ya mahangaiko haitakuwa kwa watoto wako, roho ya mahangaiko haitakuwa sehemu ya uchumi wako, roho ya mahangaiko haitakuwa kwenye familia yako, roho ya mahangaiko haitakuwa kazini kwako, roho ya mahangaiko haitakuwepo Januari, haitakuwepo Februari, haitakuwepo Machi, haitakuwepo Aprili. Roho ya mahangaiko tunaiambia kwaheri, tunaiambia kwaheri, tunaiambia kwaheri, tunaiambia kwaheri, tunaiambia kwaheri, tunaiambia kwaheri. Bwana anasema hautahangaika. Inua mikono yako, sema sitahangaika, sitahangaika, sitahangaika. Nakataa mahangaiko, nakataa mahangaiko, kataa mahangaiko, kataa mahangaiko, kataa mahangaiko. Roho ya mahangaiko, roho ya mahangaiko, umehangaishwa kwa magonjwa, yakatae leo. Umehangaishwa na madeni, kataa leo. Umehangaishwa na roho za ukoo, kataa leo. Umehangaishwa na hicho kisukari, kataa leo. Kila hospitali wewe ni wakwenda, mimi ni Mungu nikuponyaye. Pokea uponyaji, pokea uponyaji wako. Hautahangaika, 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 hautahangaika. Natangaza hautahangaika mpaka utakapokubali kuyakataa mahangaiko, yatakuacha kwa jina la Yesu. Hayo mahangaiko, hayo mahangaiko, kataa kwa dakika mahangaiko, yaambie mahangaiko, sikutaki tena, sikutaki tena, sikutaki tena. Ondoka nyumbani mwangu, ondoka nyumbani mwangu, ondoka nyumbani mwangu, ondoka kwa watoto wangu. Wewe kama unataka kuhangaika, nyamaza. Wasiotaka mahangaiko yatupe nje, yatupe nje. Tupa mahangaiko kwa damu ya Yesu. Unayatupa, unayatupa. Yaambie mahangaiko, hiyo ni roho, hiyo ni roho, hiyo ni roho, hiyo ni roho zima, hiyo ni roho. Kataa hiyo roho, nasema kataa kwa jina la Yesu. Bwana ananiambia wako msioelewa leo mtaelewa, leo utanielewa, leo utamuelewa Yesu. Kwa nini alikufa msalabani? Alikufa msalabani ili usihangaike tena. Wewe mama usihangaike tena, wewe dada usihangaike tena, kijana usihangaike tena. Mahangaiko yaondoke, mahangaiko yaondoke, mahangaiko yaondoke. Inua mikono yako, omba kwa dakika. Ninakupa ruksa ya kuomba. Bwana ananiambia ni karamako yakataka sairabo, hautahangaika kwa sababu natoa zaka, hautahangaika kwa sababu roho ya mahangaiko leo inakuacha, leo inakuacha, leo inakuacha. Uchumi wako hautakuwa mahangaiko, ndoa yako haitakuwa na mahangaiko. Robo saka, hakuzaye ni Mungu, hakuzaye ni Mungu, hakuzaye Mungu. Leo ninapanda, wewe tia maji, wewe tia maji. Leo ninapanda, wewe tia maji. Hakuzaye ni Mungu, hakuzaye ni Mungu. Mwambie Bwana nikuze, Bwana nikuze, Bwana nikuze kwa uaminifu, Bwana nikuze kwa uadilifu, Bwana nikuze kwa uaminifu wako, kwa uaminifu wako. Uinulie Bwana mikono. Aliyelala karara, rabasakarama, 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 Raba sakarama, raba sakarama. Naomba usimame kwa miguu yako, yaambie mahangaiko ondoka, yaambie mahangaiko ondoka, yaambie mahangaiko ondoka, yaambie mahangaiko ondoka. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu mmetupiwa roho za kuhangaika, roho za kuhangaika. Hebu tupa nje, tupa hiyo roho, tupa hiyo roho, tupa hiyo roho, tupa roho, tupa hiyo roho, roho ya mahangaiko. Nataka uombe wewe baba, jidanganye, hauna uchumi wa aina yoyote, upo kwenye mahangaiko yale yale, kajumba kamoja, vijumba viwili, kagari kamoja, bado nahangaika. Tunakataa uchumi wa mahangaiko, kataa uchumi wa mahangaiko, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa. Hali yako ni mbaya, mwambie Bwana, nimeelewa, kumbe kuna mahangaiko. Nakataa mahangaiko ndani ya miaka yangu, ndani ya umri wangu, ndani ya maisha yako. Anza kukataa, walikufisha mahangaiko. Robo saba, robo saba, robo saba, raba kairabo. Inua mikono, tupa mahangaiko, tupa mahangaiko, yatoke kwako, kwa watoto wako, yatoke kwako, kwa familia yako, yatoke kwako, yatoke kwako. Ninajua bado hujanielewa, tua hilo zigo la mahangaiko. Ramba karama, ramba takasaka, ramba takasakaraba, ramba takasakaraba, ramba takasakaraba, ramba takasakaraba, ramba takasakaraba, ramba takasakaraba, ondaraba kairaba, rakatakasairaba, rakatakasairaba, rakatakasairaba. Inua mikono yako, kataa mahangaiko mama. Naona watoto wako uliowazaa wanahangaika kiuchumi, wanahangaika kindoa, wanahangaika kielimu, wanahangaika kimaisha. Kataa mahangaiko, hilo pepo walilokutupia, walilokutupia, anza kulikataa. Ibrahim alikataa, na wewe kataa. Akatoa zaka, akamwambia Bwana, natoa fungu la 10 la vitu vyote. Yakobo alikataa mahangaiko, akaachilia zaka, na wewe kataa mahangaiko, achilia zaka yako, mwambie Bwana, rika baba, rika baba, rakataka saira, yakataka saira. Wale walio wa imani, wale walio wa imani, mikono yako. Nimekatisha somo kwa sababu yako wewe, nimekatisha somo kwa sababu yako wewe. Inua mikono, anza ukataa, anza ukataa mahangaiko. Mwambie Baba kwa sauti yangu, kwa sauti yangu, rakatairaba, ninaomba leo, ninaomba leo, pigana vita kanisa, pigana vita kwenye malango, pigana vita kwenye njia, pigana vita kijana, pigana vita kwenye malango, kwenye lango lako wameweka mahangaiko, kwenye familia yenu wameweka mahangaiko, na waona wachawi, piga wachawi, piga uchawi wao, na kamata uchawi, na kamata uchawi, na kamata uchawi, na kamata uchawi, na kamata uchawi walioweka kwenye malango, lango lako wanaliharibu. Inua mikono yako, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo. Inua mikono yako, mahangaiko yaondoke, mahangaiko yaondoke. Kataa mahangaiko, kataa mahangaiko, roho ya mahangaiko, ndoa ya mahangaiko, uchumi wa mahangaiko, biashara ya mahangaiko. Nataka kuona watu wanaomba, piga kelele usiache. Mwambie Baba, rabotakasaira, rabatakarabaira, ondarabakairabore, rakatakasairabo. Baba yangu alihangaika, mama yangu alihangaika, mimi sitahangaika, sitarisi mahangaiko. Nakataa mahangaiko, nakataa mahangaiko. Bwana niondolee mahangaiko, naachia zaka yangu kwa ukamilifu na uaminifu, ili nisiwe na mahangaiko. Sitakula mahangaiko, sitavaa mahangaiko, sitajenga mahangaiko, sitamiliki mahangaiko. Rakatakarabaira, ondarabakairabo. Wamekula mahangaiko, leo yanakutapika. Wamekula mahangaiko, leo yanakutapika. Wamekula mahangaiko, leo yanakutapika, leo yanakutapika. Inua mikono yako, wewe uliyekula iko kutapike, yakutapike, yanakutapika, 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 yanakutapika. Mama omboleza, warisha kuroga ili uhangaike. Orakasa, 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 rakasakaba, ondarabasakara, ondarabakotakasakaraba.
Endereboriandaraba rakatakaraba kairaba andaraba sandaraba rabatakarama koraba. Afya yako ni afya ya mahangaiko, ni afya ya mahangaiko, ni afya ya mahangaiko, ni afya ya mahangaiko. Vua hiyo afya ya mahangaiko, vua hiyo afya ya mahangaiko. Baba, nakusihi kwa uweza wako na nguvu zako, tembea katikati yetu, tuondolee mahangaiko. Inua mikono kanisa, wewe uliyevaa mwili wa mahangaiko, unahangaika, unahangaika kila unapokwenda ni mahangaiko. Ofisini unahangaika, umesoma unahangaika, una biashara unahangaika, umezaa watoto unahangaika, ndoa yako ni mahangaiko matupu, ni mahangaiko matupu. Kanisa, inua mikono, kataa mahangaiko, inua mikono yako. Rakasaka, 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 rakasaka. Kila moja inua mikono yako, shika sadaka yako kwa ajili ya maombi. Tunavua roho ya mahangaiko. Inua sadaka hiyo ndogo, mwambie Bwana, sadaka hii leo ninavua mahangaiko, ninavua mahangaiko, ninavua mahangaiko, ninavua mahangaiko. Inua hiyo sadaka. Wanapigwa sasa, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa. Kanisa, inua mikono, waliokushikilia wanapigwa sasa, marango ya kuzimu yanapigwa sasa. Inua sadaka yako, semea maisha yako, kataa mahangaiko, kataa mahangaiko, anza ukataa, anza ukataa, anza ukataa. Wewe inua mikono, naongea na kanisa. Hebu inua mikono yako, simama na utulie. Kama umeinama, umepiga magoti, simama. Order to order, simama, inua mikono yako, sema, hey, Bwana Yesu, leo ninavua roho ya mahangaiko, roho ya mahangaiko walionivisha toka kwenye viuno vya baba yangu, leo nakatilia mbali roho ya mahangaiko, toka roho ya mahangaiko niliyovishwa toka kwenye tumbo la mama yangu, leo nabatilisha hii roho. Sitahangaika, sitahangaika, sitahangaishwa. Wewe pepo, toka kwa imani. Mimi ni wa imani, katika jina la Yesu. Sema amina yenye nguvu.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Kwa moyo mkunjufu ninakualika katika ibada zetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Lakini pia tunakuwa mubashara kupitia YouTube channel ya Maranatha Online TV. Aidha utatupata kupitia Maranatha Online Gospel Radio kupitia katunzi.co.tz. Unaweza kuipata Google. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu. Akaunti ya Facebook tunapatikana kwa Maranatha Gospel na akaunti ya Instagram tunapatikana kwa Maranatha_gospel_radio na Twitter unatupata kwa Maranatha Gospel. Pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wa Bishop FJ Katunzi Instagram. Pia waweza kufuatilia tovuti yetu ya katunzi.co.tz kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu zaidi. Kwa yote haya unaweza kuyapata kwa kupakua au kudownload app ya Katunzi kupitia Google Play Store.
Namna ya kufika kanisani. Kwa wewe unayetokea wilaya ya Kigamboni, panda gari la kwenda Mbagala, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Na kwa wewe unayetokea wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala, panda gari za kuelekea Mbagala, kisha shuka kituo cha Zak M. Hapo utapata pikipiki, bajaji na daladala zinazoelekea kanisani kwa Mchungaji Katunzi. Lakini vile vile unaweza ukapanda daladala zinazoelekea Chekechea, Vikunai au Kigamboni, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Utakapofika uliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754367826. Nitarudia 0754367826. Kwa moyo mkunjufu sana nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Yonathani Hebroni Landa kutoka jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ubaki na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.